Kwenye show mtazamaji, leo tunaongelea mada kuhusu mapenzi yanapoisha kwenye ndoa. Je, mapenzi yanapoisha kwenye ndoa inakuwaje? Hivyo basi wapenzi ama wanandoa hao wawili wanaendelezaje maisha yao wakiwa wako na watoto, na ikiwa kuna mali kugawanywa kwa urithi ama mambo fulani fulani pale ndani ya nyumba inakuwaje? Na je, kuna mambo kadha wa kadha ambao mapenzi hao wawili ama wanandoa hao wawili pia wanaweza kukozeleza, yani wanaweza wakafanya lile penzi lao likawa moto. Ni njia zipi ambazo zinaweza kujaribu kuweza kutokuwa na mambo ya watu kuachana ama penzi kuisha? Ningependa wewe mtazamaji uweze kuwasiliana nasi kupitia nambari 0768 095491, 0768 095491, na pia unaweza kuwasiliana nasi katika nambari yetu ya rafa 22047, 22047. Tutaweza kusoma arafa zako na pia simu zako tutaweza kuzipokea wakati huu. Ningependa upige simu hizo wakati huu tunapoanza mjadala huu tukiwa na wageni kwenye show. Lakini kabla sijaendelea, ningependa kuwatambulisha wageni ambao wameweza kufika hapa kwenye studio yetu. Akiwa ambaye amekaa kando yangu ni Beatrice Muraguri ambaye ni mshauri katika masuala pia ya jamii na mambo kadha wa kadha ambayo yanahusisha jamii. Na pale kwingine tuko naye Kadzo ambaye ni mtaalam wa masuala pia ya kijamii hapa kwenye TV47. Karibuni kwenye show watazamaji, na ningependa muwasiliane nasi kupitia nambari ambayo unaiona hapo chini kwenye runinga yako na pia nambari yetu ya arafa. Nitaweza kusoma arafa hizo wakati huu sasa hivi. Ningependa kujua wewe una mambo yapi ambayo unaweza kutuambia ambayo yanaweza yakakoleza penzi, ndiyo penzi hilo lisiweze kuisha ladha. Unanipata? Haya, tutaanza na wewe Beatrice. Kuna sababu ambazo wanandoa ama watu ambao wanachumbiana, watu ambao wanapendana, ambazo zinachangia katika watu kuachana. Labda tungeanza na hizo sababu kabla hatujaingia kabisa kwenye swala la mapenzi yanapoisha.
Ningetaka kusema ya kwamba katika maisha tuko na asasi mbalimbali, na katika hizo asasi za maisha, lengo moja ama jambo moja tungetaka kusema, lazima kuwe na dhamira unapofanya jambo. Wanandoa wanapokuwa na lengo ambalo lina dosari wanapoingia kwenye ndoa, kutafikia wakati ambapo ndoa hiyo haitaweza kusimama. Najaribu kusema nini? Nasema ya kwamba iwapo kuna mmoja aliingia kwa ndoa akiwa na shida fulani, wakati shida hiyo itamuondokea, ataona hamna haja ya kuendelea katika kuendelea kusukuma na kuwa na ule msukumo wa kimapenzi katika ndoa hilo. Na nitoe mfano. Iwapo uliweza kuingia kwa ndoa kwa sababu ulishindwa kulipa kodi ya nyumba, wakati ambapo utaweza kujilipia nyumba, utashindwa huu uhusiano ni wa aina gani? Iwapo uliingia kwa ndoa ukiwa na njaa, ile siku utaweza kujipatia chakula, basi itakuwa shida kuu sana kuweza kuweka jahazi la mapenzi juu ya maji. Kwa hivyo kama dhamira ama lengo lilikuwa na dosari, ndoa hiyo haisimami. Vile vile, iwapo kuna mmoja ambaye hawajibiki, unajua unapoingia katika ndoa hatuangalii pia ya kwamba ati lazima iwe ni wewe kila wakati unanifanyia, unifanyii hivi, mimi nakufanyia, unifanyii. Lazima ujiulize ya kwamba wewe umewekelea nini katika meza ya ndoa. Iwapo kuna mmoja ambaye hawajibiki, ndoa hilo pia itakuwa na shida. So tunapozungumza kuhusu wajibu, ni zile tunaita responsibilities kwa kimombo. Iwapo hamjaweza kuketi chini, wakati mwingine mwaka uliopita nilisema kwamba hakuna nchi ambayo inaweza kuendelezwa bila katiba. Iwapo katika kutengeneza katiba yenu ya ndoa hamkuwahi kusema kwamba mimi kama bibi nitakuwa napita upande huu, mimi kama bwana nitakuwa na wajibu huu. Ikiwa hakutakuwa na mazungumzo ya aina hiyo, Fiona, shida itakuwepo, na huwezi kutengeneza katiba ya ndoa iwapo kuna mawasiliano yenu yana dosari pia. Kwa hivyo kama mawasiliano yamekufa ama msimbo wa mawasiliano, msimbo ni njia ambayo unapitisha ujumbe. Iwapo msimbo wenu wa kuwasilisha ujumbe katika ndoa ni pia uko na shida. Kwa mfano, mulianza kuangaliana, kinaweza kuangalia masaa yote. Ukiona ya kwamba pia mmeanza kuzungumziana kwa kupitia ujumbe mfupi ama SMS, kuja na unga. Njoroge alikuwa hapa kuitisha kodi, itakuwa shida. Kwa hivyo Pale ambapo mawasiliano yenu yataanza kuchukua mkondo wa kuteremka, jua kwamba kutakuwa na shida.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Hey, Kadzo, utajuaje kwamba hili penzi limefika mwisho, limefika kikomo na hakuna kubanduka? Maana hiyo ndio njia, tumefika mwisho.
Na lilianzia wapi ndo likafika mwisho?
Ndio swali sasa. Mhm.
Unajua wakati watu wanatongozana huwa hawajuani.
Mm. Mm.
Lakini kila neno sisi ni yes tu.
Mhm.
Hakuna nonono. Yes mpaka sasa nikuoe, yes nitakwenda, yes kwetu mbali na barabarani, yes.
Mhm. Yesi tupu.
Mwisho unaolewa.
Ehe.
Sasa mmekuja sasa mmekaa katika ndoa ambayo nyinyi wenyewe muliianzisha.
Mm.
Wazazi wakaridhia, mchungaji akaifunganisha, lakini Mungu ikampendeza.
Naam.
Sasa baada ya mmekaa pale ndani, mmekuja mpaka haijakuwa ndoa tena, mmeingiza mazoea. Mnapoingiza mazoea, basi mnaanza kurudi wapi? Percentage yenu inaanza kushuka. Kwa sababu umemzoea huyu, hata kafanya nini sasa?
Sasa hampasi kuzoeana Kadzo, ama ni vipi?
Kuna kiwango cha kuzoea.
Eh. Ehe.
Mme wangu nilikuwa nimemzoesha kawaida yangu mimi hali chakula baridi.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa kuwa alinioa, alinilipia mahari, amenizalisha, sasa hata sima baridi akila mimi sina neno.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nishamweka mazoea.
Naam.
Mme wangu yule nilikuwa nikimchukulia, na unajua tukianza kuolewa mara ya kwanza huwa wanawake tuna titi sana.
Mhm. Huwa mwatia bidii. Ehe.
Maji ya moto, mara ushafanya hivi, wataka kuonekana wewe mke mwema.
Eh. Ehe. Massage. Ehe. Eh.
Baada mshazoeana, manake mshajuana rangi, basi yale unayakata kidogo kidogo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Isipokuwa kujua wewe mwenyewe unafanya makosa. Hakuna penzi linaloenda na kushuka. Ni msimamo tu na muhema wa maisha peke yake. Lakini sasa sisi tumeyaeka mazoea, tukaondoa uaminifu, tukaondoa kuheshimiana. Tukaijua kama hii ilikuwa ndoa, sasa tumeiweka kama ndoana ya kunasana na kushikana, ya kufanya makosa kusutana. Lakini wakati ule hata angekukanyaga akikwambia pole, sijaumia, na ili hali uliumia. Sasa ukayaondoa hayo, sasa mmekuwa sasa hamna, sasa si chombo tena cha ndoa hiki. Ni ile tu mwasafiri na nyinyi mwajulikana mlioana.
Mm.
Na ni nini inaoleta haya yote ukasema penzi limeisha? Kama hayo mazoea mara ya kwanza nimekwambia. Kuna malumbano ya aina nyingi sana, inafika mahali ndoa inakuwa kiwango cha chini. Malumbano pia, ile kutelekezwa na jamii inakuvunja moyo wa kuishi katika ile ndoa, mahaba yanashuka chini. Pengine wewe ulienda ukiwa na dhamiria yako ya kuishi katika hii ndoa, lakini umefika pale Mwenyezi Mungu pengine hajakujalia na mtoto, umekaa muda mwingi, umeanza kusimangwa, ndoa inaanza kufanya nini? Mapenzi ya ndoa yanafanya nini? Yanapungua. Maana unajiona, je, mimi nina thamani katika hii ndoa? Sasa kuna yale malumbano ambayo yanaletwa na macho ya jamii, na kuna yale mengine ambayo sisi wenyewe tunayafanya, tunashusha ile nguvu za mapenzi katika ndoa.
Ndio ningependa kuuliza swali mtazamaji, unapaswa kufanyaje iwapo mapenzi katika ndoa yako ama katika uhusiano wako wa kimapenzi na mtu wako yanapofifia? Wewe kama mtazamaji, maoni yako ni yapi? Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0768095491 na pia unaweza tumia nambari yetu ya rafa 22047 22047. Tutaweza kusoma rafa zako wakati huu sasa hivi, na tungependa pia kusikia simu zako wakati huu, tutaweza kuzishika na pia tutaweza kuwasiliana nawe moja kwa moja kutoka hapa studioni tukiwa na washauri wote wawili ambao wako katika studio hii kuongelea kuhusu mada hii ya leo ambayo tumeiweka mbele yenu. Ndio swali pia nauliza, unapaswa kufanyaje iwapo mapenzi katika ndoa yamefifia? Maana tumesema yeye yanaenda yanafika mwisho, halafu iweje? Ukijua tayari hili penzi limefika mwisho, mimi kama Fiona nafaa kufanyaje?
Unajua siku zote chungu huwekwa katika mawe matatu, na kile chungu huwekwa pale juu ya mawe kikawa kinatokota, kilicho ndani ya chungu juu kimefunikwa.
Mm. Ehe.
Sasa ni wewe mwanamke uwe na ubunifu ya kuwa leo kama nimefanya hivi mume wangu amecheka, niongeze tena mume wangu acheke kesho. Ufanye jambo ambalo litakuwa na utofauti kidogo, si katika nje mpaka ndani. Akiwa leo amekuja huyu na najua jana alikula chapati na maharagwe akacheka, basi leo unampikia samaki acheke. Mjaribu sana mumeo awe na sababu ya kukutafutia mabaya akose.
Akifika hata kule kwetu chumbani nako uwe na ubunifu. Si ati wewe ukiambiwa ni wewe basi washikwa mkono mmoja mpaka asubuhi. Jaribu hata nywele zako ziwe ninio, mchezo wa kucheza.
Mhm.
Jaribu mwili wako vidubusha hivi vyote avichezee. Lakini wewe siku hizi na kitambo hata ulikuwa ngoji wavuavua kila kitu.
Mhm. Mm.
Siku hizi walala na trouser, kila kitu walala nacho.
Aha.
Sasa huyu amekuwa sasa ni ndugu yako, sijui ni ndugu yako ama ni mkwe wako.
Walala na stocking kwenye kichwa.
Vitu vimeanza sisi wenyewe tunavikata sisi wenyewe.
Mhm.
Tujaribu kuangalia ni wapi tulikosea.
Mhm.
Usijaribu sana kuota watu. Unaona wakati mimi nakuota hivi kuna vidole vitatu vimefanya nini?
Mhm.
So kumaanisha ni mimi zaidi mwenyewe nijiangalie. Je, ni mamangu vya alinifanya pendo langu likashuka? Je, ni majirani walinifanya mimi pendo langu likashuka? Ama ni nini kilinifanya mme wangu saa hii haniiti tena sweetheart?
Mhm.
Ni nini kilinifanya? Na sisi tuliambiwa wanawake tutumie sauti zote.
Mhm.
Na tukizitumia, je, tunazitumia ama tumebakisha, tumetumia tano, hizo nyingine zote tumeziacha? Maanake twajua tayari za maua, za kuimba, za nini.
Aha.
Hizi nyingine twazitumia je ama tumeziacha?
Aha.
Sasa wewe na kama vile mwenzangu alivyosema, kila ndoa ina kanuni na sheria zake. Sheria zako wewe ni zipi? Ili watu waige waseme, ah, ndoa ya fulani basi ni nzuri na ya kuigwa. Je, umeifanyaje hii ndoa yako ndio inawiri? Manake kila mmoja ana jagi lake la maji. Yale maua yako wewe wayanyunyizia vipi ili kila asubuhi yawe yanaonekana mazuri?
Ehe, Beatrice, nataka kuuliza, je, pesa ina mchango gani katika mapenzi ambayo yanashuhudiwa katika ndoa?
Kwa maoni yangu mimi husema ya kwamba pesa ikiwa imesimama peke yake hivi huwa haina makosa.
Ehe.
Sisi ndio tunaongeza makosa.
Ehe.
Mwelekeo wako katika matumizi ya pesa ndio inaleta makosa katika ndoa.
Mhm.
Kanuni yenu ya matumizi ya pesa katika ndoa ni gani? Kuna falsafa mbalimbali katika ndoa tofauti. Kuna wale wanawake ambao wanasema pesa yangu ni yangu, ile ya chama. Na ujue hiyo chama bwana hajui.
Mhm. Ehe.
Pesa yangu ni yangu, lakini pesa ambayo iko kwa mfuko ya bwanangu ni ya familia.
Ehe. Ni yetu. Ehe.
Amini part ya familia.
Ehe. Ehe.
Iwapo hamtaweza kuzungumza vizuri kuhusu matumizi ya pesa, itaweza kuleta shida katika ndoa.
Mhm.
Na matumizi haya tunazungumzia ni aina gani? Matumizi, huwezi tumia pesa kama hakuna. Kwa hivyo lazima mnapozungumzia kuhusu pesa, lazima muanze kwa jinsi pesa zinavyotafutwa na jinsi pesa zitakavyotumika katika ndoa. Kwa sababu kuna huu msemo watu husema hata wakija kwa ushauri na saha. Mpenzi wangu alikuwa mzuri sana, lakini Mungu alipotubariki na pesa akaharibika.
Akabadilika. Mhm.
Mtazamaji mpenzi, ningetaka kutoa makosa msemo huo.
Mhm. Mm.
Si eti ni pesa zimekuja bwana ama bibi amebadilika. Hapana.
Mm.
Bwana au bibi yako alikuwa na hulka ya aina hiyo ama personality ya aina hiyo, ni vile tu hakukuwa na pesa za kufadhili maisha ya aina hiyo.
Ehe.
Kwa hivyo ni kuhusu tabia, si kuhusu pesa. Pesa peke yake haina shida. So tunaposema kwamba lazima tuanzie nani anatafuta pesa, na pesa inapokuja katika boma inatumiwa namna, pesa hii inatumiwa namna gani? Sababu kuna vile jinsi pesa inaweza tumika ikuwe baraka kwenu, na pesa itumike ikuwe pia imeleta laana. Najaribu kusema nini? Mnapokuwa hamna mchakato wa kutumia hizi pesa, kuna wakati ambapo kutafika Fiona isemekane kwamba kuna pesa fulani imesimama pahali ambayo haitumiki, na hiyo pesa ambayo haitumiki ndio inaweza kuleta makosa. Kwa hivyo kwa maoni yangu, lazima nyinyi wenye ndoa, hakuna mtu atatoka na huko nje ambaye atakuja kuambia jinsi ya kutumia pesa. Nyinyi wenyewe ambao mlikutana na mkajua ya kwamba mnataka kuishi pamoja, lazima muangalie swala la pesa.
Mhm.
Na ningetaka kuzungumzia pia ni wakati mgani unaofaa kuzungumzia kuhusu pesa. Kwa sababu kama rafiki yangu, mwenzangu aliposema Kazo kwamba kuna mambo mengi sana watu hawazungumzi, inawapata katika ndoa.
Mhm.
Pale ambapo watu wanachumbiana, awamu ya kwanza ya mapenzi ambayo ni courtship, watu huwa hawazungumzi kuhusu pesa.
Mhm.
Na mimi hujaribu sana kujaribu kuambia wale ambao hawajaingia kwa ndoa, mnapoongea nambari ya watoto ambao mtapata, zungumzeni pia jinsi pesa itakavyotumika, na vile vile uliza maswali kama haya Kanzo.
Mhm.
Iwapo kama sasa saa hii tuseme kwa mfano, mimi nafanya kazi katika benki.
Mhm.
Iwapo itawahi fika siku moja Benki juu si yangu iniambie kesho usikuje, hatuhitaji tena kazi yako, bado utaendelea kunikubali?
Mhm. Mhm.
Vile vile iwapo biashara yangu itaenda chini, utaweza wewe kama mama kutoka hapo nje kukatakata sukuma na watoto wakakula katika hiyo familia?
Mhm. Mhm.
Hizo ndizo vigezo ambazo vyetu wanapaswa kuangalia kabla hawajaingia. Lakini kama ushaingia, lazima uoge kwa sababu ushavua nguo.
Mhm. Kadzo.
Na kuna jambo lingine ambalo si zuri, kwa sababu unapompata mumeo ana pesa, jua kutumia pesa, na anapoishiwa zile pesa, jua kumkubali bado kama mumeo.
Mhm. Mm.
Usione, ndo maana nikakwambia kuna vitu ambavyo tunaviweka kipaumbele kushinda waume. Kwa kuwa ana pesa, basi uliabudu pesa, haukumpenda mumeo. Zinapoisha, alafu kuna hii tabia ya kuwa kwetu siku analala na njaa. Mimi ni sawa, huko unalala na njaa, lakini uliamua kuolewa na yule mamako. Kitambo afike pale paka kuzae akulee, pia yeye si ati alipitia njia tambarare, pia yeye alipitia, lakini akavumilia mpaka sasa. Na wewe unaweza enda ukasema wanangu wamekuja, cheza na wanangu. Sasa ni je, mimi je najikubali kama nani? Kwanza, jambo la kwanza, nimejikubali kama mke ama najikubali kuja hapa tambarare kisha nitaondoka? Manake mara nyingine sana na sisi wanawake, ametaja mambo ya chama, wanawake tuko katika vyama, lakini tunapoenda katika vyama ama masaluni tunafundishana nini kama sisi wanawake? Manake mara nyingi sana mtu unaweza msikia akitaja tu kama si bwanake basi ni mamake vya.
Mm.
Sasa kuna visomo pia tunapokaa sisi wanawake kwa wanawake. Mimi wangu hata hawezi nifanyia hivi. Kwanza naingia masaa ninayotaka mwenyewe. Hiyo ni kanuni ya ndoa yako. Je, unataka na mimi niibebe niipeleke kwangu? Na ninapoipeleka kwangu itanijengea nyumba yangu ama itanivunjia nyumba yangu? Ni sawa wanawake tuonaneni, manake tulijaliwa kuonana, kufundishana. Lakini je, mafunzo tunayofunzana ni mazuri ama ni ya kuporomoshana? Na ndio mara nyingi sana mwanamke ukimwona ana pesa huwa sina, ni kweli pesa, sijui pesa hizi ni pesa ambazo zinaleta kiburi, tuseme ni kiburi. Manake mara nyingi sana wanawake hatuambiliki, manake hata mimi ninapokea kama vile unavyopokea. Ni sawa unapokea kama vile anavyopokea mumeo, lakini utabaki kuwa mwanamke. Hata kama unapokea mshahara zaidi ya mumeo, utabaki na ile heshima ya kuwa mimi ni mwanamke. Itunze ndoa yako wewe kama mwanamke. Unaweza kuwa umeenda kazini, ni sawa, umefanya kazi, umemaliza, umerudi nyumbani, usiseme umechoka kwa mumeo. Fanya juhudi wewe kama mke, manake umefanya kazi ya mhindi, amekuridhishia mhindi akakupongeza, lakini huku nyumba yako unaiporomosha mwenyewe.
Mhm.
Halafu kesho hii nyumba yako ukiporomosha, utalia na wewe mwenyewe ama utalia na mhindi wewe mwenyewe. Sasa ni lazima hata watu wanapookoka unaambiwa ujirudi kwanza wewe mwenyewe.
Naam.
Hauwezi tafuta makosa isipokuwa ni wewe mwenyewe ujirudi, utajua makosa yako wapi.
Mhm.
Kisomo, je, tunapopeana visomo sisi ni sawa?
Mhm.
Ama pengine unakanywa? Manake sawa mlipata pesa kama vile alivyosema, pengine hata mkioana hamkuwa walevi, lakini kwa kuwa pesa zimekuja sasa, kuna ile hulka ya kilevi, kuna ile sasa kufanya vitu ambavyo havina hata adabu tena.
Mhm.
Je, mtazoeana katika ndoa ama mtaheshimiana katika ndoa? Hivyo ni vitu viwili.
Naam.
Halafu na sisi wanawake, juzi nikasikia wanawake wengine wakisema siku hizi kuna wanaume aina mbili.
Ehe.
Kuna wale wanaume wa kuheshimiwa na kuna wale wanaume wa kupendwa.
Eh.
Isipokuwa ni tujue ya kwamba huyu mmoja anaheshimiwa, ni lazima huyu huyu pia nimpende. Mimi nami kwa ule ujinga wangu, wacha niseme ujinga, nikauliza mbona mmesema wanaume wako aina mbili?
Mm.
Mmoja akaniambia kwa sababu huyu aliye nyumbani yes analipa nyumba, ananisomeshea watoto na nakula, nafanya kila kitu, huyu nitamheshimu.
Mm.
Lakini kama hanifanyii vizuri kitandani, basi nitampenda vipi? Pale nina mwingine ambaye akinishika roho yangu imesimama, malaika wote nywele zimesimama.
Eh. Ewo.
Sasa hao ni wangapi?
Mhm.
Wawili. Isipokuwa ni huyu mmoja afanye vitu vyote viwili.
Mhm.
Je, mwanamke huyu ndoa hii iko sawa ama imedidimia? Haiko sawa, imedidimia. Na yule unayempenda kwa hiyo shughuli atakaa wako milele, ama utarudi kwa huyu unayemheshimu kwa kuwa amekuhifadhi, ili hata utakapolala leo huyu ndiye atakayesema mzikeni hapa.
Mm. Mhm.
Je, hicho mnachofanya wanawake, nikiwa mmoja wao, ni sawa? Sisi wenyewe tujiulize, ni sawa tunayofanya?
Mhm. Mhm.
Ninapofundishwa maneno machafu na wale wenzangu mpaka ndoa ni haribu, nafanya vizuri? Mmeo akija mlevi, mwacha alale hivyo hivyo na viatu.
Akijitapikia mgoja asubuhi ajioshe mwenyewe.
Lakini unaposema anapojitapikia, mimi nafaa kumvua nguo nizioshe ikiwa ni jambo ambalo ataendelea kulifanya leo, kesho, kesho kutwa, kazo inakuwaje? Hapo ni kukoseana heshima.
Mwanamume yoyote hana jambo la leo, kesho, kesho kutwa. Siku zote huwa wanasema tunakupimana akili. Kwa mfano nikwambie, jana ulimkosea, lakini alikuja mlevi, umemhudumia. Huyu mwanamume yule ambaye ni wa akili na hekima, asubuhi ataamka na neno la kwanza atakuomba msamaha na atakwambia hatarudia tena.
Sio wote kazi.
Lakini kwa kuwa umemwingizia, hauna tena ile heshima. Hata akiingia hajui ataoga mara atafanya nini, yeye mwenyewe ajishughulikie. Kuna vitu nimekwambia ni lazima tujue tulianzia wapi ndo haya yakaja. Hii nyumba ulianza mwenyewe, ukavalishwa vazi, ukapeanwa na wazazi wako mwenyewe, ukaingia katika ndoa, ukafunguliwa mlango mpya haswa. Na zaidi wengi sana hata hupewa vitanda kama zawadi yao, yaani ndo mnaenza kuenza maisha. Ni nini kilifanya, kama vile hadithi ambavyo iko mwanzo na paukwa, nini kilifanya mpaka kikafikia hapa? Je, kina suluhisho? Mimi kama mke na hii ndoa, ama nitatoka hapa nikaolewe na mtu mwingine? Na hata kama nitatoka hapa nikaolewe, maana nataka mazuri, je, tabia yangu ambayo ni ngozi yangu nitabadilika ama nitabakia vile vile?
Beatrice.
Namsikiza Kazo na nasikitika kwamba hakuna sauti ya mwanaume katika meza hili.
Ehe. Tungekuwa na mwanamme katika meza hii ama katika kikao hiki, lakini ni kama alivyosema hangeweza kufika hii leo, lakini alikuwa ni Sheikh na alikuwa tunataka kumuuliza kuhusiana na mambo ya talaka, kuwa kuna vile ambavyo huwa wanasaidia kuzuia watu kupeana talaka, kwa sababu si vizuri mnapounganishwa mnaambiwa kwa mema kwa mabaya, for better for worse, na kabisa mpaka mauti yawatenganishe.
Pengine wajitetee. Kweli.
Na inakuwaje inafika mahali ambapo penzi linapoisha sasa ni mambo na
Talaka huwa haki.
Wacha nimalizie kauli.
kuachana.
Nasema hivyo kwa sababu sauti sana sana ambayo tunatoa hapa ni vile sisi jinsi kama wanawake tunapaswa kufanyia mabwana. Sasa hatujatoa sauti, mabwana nao wanapaswa kutufanya nini?
Sasa wewe kama mshauri labda unaweza pia kutuambia mabwana anafaa kufanya nini, kwa sababu kila masaa ni mke fanya hivi, mke fanya hivi, unapaswa kufanya hivi, nini, ama tutasema nini, tamaduni inakueleza ufanye hivi, lakini yule mwanamume anapaswa kufanya nini?
Kabisa. Ehe. Jambo la kwanza, mwanaume lazima kwanza kabisa apunguze matarajio. Apunguze matarajio kwa nini? Iwapo aliweza kunihakiki kama bibi yake nikiwa pale kanisani, nikiongoza nyimbo za sifa, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Sasa anafikisha hapo, kama sio wewe anajiweka hapo. Anafikiri sasa venye ameniona nikiinua mikono hapo, ndivyo ikifika kule, siku hizi wanasema ukifika mashinani mambo ni tofauti. Na mimi husema ya kwamba ndio mambo ni tofauti, lakini uko na kwa ground mambo ni tofauti, lakini uko na jukumu la kuhakikisha ya kwamba tofauti ambayo inayoibuka ni tofauti ambayo inakuja kujenga, si ya kuharibu.
Kwa ground.
So Bwana aache kunihakiki kulingana na venye aliniona pale nikiongoza, kulingana na venye aliniona nikiongea kwa runinga. Aweze pia kuchukua nafasi kujua ya kwamba huwa tuna titles tofauti, tunavaa kofia tofauti. Nikiwa hapa mi ni mshauri nasaha, nikitoka hapa nitaenda nyumbani nitakuwa bibi ya Muraguri. Na utapata ya kwamba vile nitakuwa najiendeleza nikiwa katika runinga, huenda ikawa wakati mwingine si vile nitakuwa najiendeleza nikiwa bibi. Vile vile nikiendesha gari na huko kwa barabara matatu ingie, utapata ya kwamba lazima kutakuwa na tofauti kati ya jinsi nitakavyokuwa nikijiendeleza. So matarajio hayo lazima yapungue kidogo, kwa sababu tusipoangalia matarajio, kuna yale matarajio tuliingia ambayo hayakuwa na uhalisia. Na hakuna maisha ambayo tunaweza kuishi kama hakuna matarajio.
Kabisa.
Jinsi the only thing, jambo ambalo tunaweza kufanya ni kupunguza tu matarajio. Haya, Kazo amesema ni vizuri sana tujipambe, tuweze kupendeza Bwana, ndio, lakini huyu Bwana ambaye tunapendeza yeye ndio kuwe na makofi. Fiona, lazima tupige mikono miwili, lakini huwezi piga makofi na mkono mmoja. Kwa hivyo ninapokuja nusu nifanye jukumu langu, na wewe unanitoshelezaje kama bwanangu?
Naam. Ehe.
Unakuja nyumbani upata nimefanya hayo yote. Unanifanyaje nisikie, ama unawezaje kunifanya niwe na hisia za mimi ni bibi yako, mimi si mama ya mtoto tu.
Unajua kuna tofauti kama jinsi Kazo aliposema ya kwamba ati kuna wanaume wa aina mbili.
Mm. Baby mama na bibi. Mm. Mm.
Vile vile ukiwa kwa nyumba unaweza vaa kofia tofauti.
Mm.
Jukumu la mwanaume ni kufanya pia usikie ya kwamba wewe ni mama watoto na wewe ni bibi.
Mhm.
Hizo ni idara mbili tofauti ambazo ziko na sheria tofauti.
Mhm. Mhm.
Lakini si kila wakati unanifanya nisikie tu mimi ni mama watoto, lakini hakuna wakati ambapo unanifanya nisikie kama bibi, lakini unataka nikufanye usikie kama wewe ni bwana.
Mhm. Ni bwana.
Najaribu kusema nini pia? Acha tu niongeze
Ehe. Mm.
kidokezo kile tu cha matarajio.
Mm.
Tuliingia kwa ndoa tukiwa na matarajio.
Mm.
Na matarajio huwa hayatimizwi kwa kila siku.
Mm.
Huwa ni safari.
Mhm.
Iwapo niliingia kwa ndoa na ukaniambia siku moja Muthoni nitakununulia ndege. Wengi wetu tulinunuliwa, by the way tuliambiwa tutanunuliwa ndege. Na bado tuko katika hizi ndoa na hatuendi. Lakini wewe kama mwanaume onyesha hatua ya kufukuzana na ndoto yako. Iwapo uliambia bibi yako utamnunulia ndege, si lazima umnunulie ndege.
Nunua ndege. Ehe.
Anza kwa hatua moja, mpeleke airport, pigweni picha.
Mm.
Kama ulisema kwamba utamtoa kwa nyumba yake, kwa nyumba ya kukodi, mwende kwa nyumba ambayo ni yenu.
Ehe. Ehe.
Anza kwa kila siku katika runinga mimi husikia watu wakisema kuna shamba inauzwa, na kwenda kuona ni bure.
Mhm. Mhm.
Mwanaume jichoche, kimbia, enda uone.
Mhm. Onyesha mabibi shamba.
Onyesha hatua ya kwanza kukibishana na ndoto hiyo. Ndio matarajio pia, matarajio yaweze kuwa sambamba.
Ehe. Ehe. Hapa tuko na jumbe ambazo tumeweza kupata mtazamaji kutoka kwenyu nyinyi ambao mnatutazama. Mmoja akisema kutatua ndoa ni nyinyi wenyewe bila mtu yoyote. Nina ujuzi. Huyu hakuacha jina lake, lakini mtazamaji unapotutumia rafa please wacha pia jina lako ili tuweze kukushukuru kwa kututazama sisi. Mwingine akisema hashtag jamii na itikadi. Je, wale wanaume wanyamavu watafanywa aje? Huyu ni Moraa kutoka Riruta. Haya.
Wamenyamaza, lakini kuna mahali wanaongea.
Wanaongea kuhusu ripoti ya BBI ama ni kuongea kuhusu nini?
Unajua wanawake ni sawa kama ulivyosema, amesema makofi hayapigwi, hupigwa kwa ninio, lakini unaweza kosa kupiga makofi ukapiga vidole viwili.
Mm. Aha.
Sasa ni sisi sawa wanaume na wanaume wajirekebishe. Mkeo anapokufanyia jambo mpe shukurani, na ndo mara nyingi sana husema mkeo anapokukosea mweke kofi la hukumu, si ati kofi la kupiga.
Mhm.
Mara nyingi sana watu wanafikiri kupiga ni kofi.
Umpige na leso.
Hapana, unaweza enda kazini, ukirudi ukamletea zawadi, na pengine ule mke kweli alikuudhi.
Mhm.
Hata mara nyingi akikuudhi bado usimpige kofi, mpige kofi la hukumu. Mletee kitu, atakwambia mme wangu pole. Kuna vitu ambavyo hii pole si kwa mtoto peke yake. Nyinyi wenyewe mnaweza mkakaa mkala vizuri mkamaliza, basi mkachukua vipopcorn vyenu, kwa maana mna watoto, mkaingia huko chumbani, kila mmoja, juzi ulinifanya hivi, juzi ukanikanyaga, juzi ukaniuma pua, juzi ukanivuruta sikio. Sasa mwaombeana misamaha, mambo yanaisha. Kweli mke wangu, mimi ni mwanadamu tu, lakini pole. Vitu ambavyo nyinyi wenyewe mnaweza kujirekebisha navyo. Ni sawa, huwa tukitongozwa tunaahidiwa mambo mazuri sana, lakini baadaye pengine huyu mwanamume alikuwa ana hilo lengo la kufanya.
Mhm.
Ndio nikakwambia wengine huja wakapandishwa cheo, wengine huja wakafutwa kazi, sasa ama wengine huja wakadimotiwa, lakini atabaki kuwa nini? Mumeo. Mimi mwanamke ni lazima hata mama Nguvea pengine, maanake kuna jamii zinasimanga sana watu, ulioa mke gani? Huyu si mke, hajui kufanya hivi. Lakini kwa kuwa mlipendana nyinyi wawili, basi hata wale wasifanye, nyinyi mkatengana. Hata wakiwasimanga nyinyi shikaneni.
Mhm. Mhm.
Ndio maana ukaona ndoa nyingi sana watu walishikana, mwisho anaambiwa huyu bibi hajakaa bure, alimroga mumewe.
Mm.
Kumbe hakumroga, ama
Ama amemkalia bwanake.
Mhm.
amemkalia. Hakumroga wala hakumkalia, ni maelewano.
Mhm.
Halafu na nyinyi wanaume msiwe sana na kusema mifano na mabibi za watu.
Mhm.
Mke wangu, mbona siku hizi hukai kama bibi ya fulani? Hapo pia wanafanya makosa.
Mhm.
Atakutuma huko kwa hiyo bibi fulani.
Wanawake ni lazima wanaume ni lazima tuchunge, mchunge vinywa vyenu.
Aha. Aha.
Ukiona mke wa fulani mbona anavaa smart, basi jitahidi na wewe umfanyie, umrembeshe mkeo.
Umvalishe smart.
Usiseme mke wangu siku hizi umechakaa, wewe ndio ulimfanya akachakaa. Maanake ukimtongoza spika zilikuwa zimesimama, ukamzalisha watoto, spika zimelala zote saa 12, basi Fanye bidii hizo hizo za kulala, lakini ndio zako.
Mm. Mhm. Mhm.
Hakuna kusema mbona siku hizi una tumbo kubwa. Wewe ndio ulimfanya akafanya mafuta ya tumboni. Sasa mshike huyo huyo, manake hata ukisema utabadilisha hakuna spare part ya mwanamke.
Mhm.
Haya mengine ni dhambi tupu tunazozifanya. Ndio nikakwambia mtu anayetoka nje ya ndoa huwa si ati ni raha tena, ni uzinifu tu ndio wanaofanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa we mwenyewe hii haya mafuta ng'ang'ana nayo mwenyewe.
Mhm.
Ung'ang'ane nayo ujue ati mke wangu siku hizi ni mzito, sijui hata ukimfanya hivi mguu hataki kuinua, ng'ang'ana naye, ukimaliza msugue na robu, lakini ufurahie kila unachotaka.
Mm. Ng'ang'ana naye. Ehe. Ehe. Ehe.
Mambo ya kufananisha watu na mabibi za watu hapana. Hati natamani boma la fulani, anza lako.
Mhm.
Hata hujui kwanza walifikia wapi wakafikia pale. We mwenyewe sema mbona wale wakikaa maskini TV kubwa kubwa, hicho chenu cha inchi 22, lakini mnasikiza habari. Wacha kutamani kwa kujenga ndoa yako na masomo ya wengine.
Mhm.
Tengeneza katiba yako kama vile Mraguri alivyosema.
Mm.
Tengeneza katiba yako wewe, si ati kwa kuwa kule kwaliwa kuku basi lazima tule kuku na hatuna, ili mradi turidhishe watu ati wale wako sawa.
Mhm. Mle omena. Mhm.
Hapana, simama vile ulivyo na ujiendeshe vile ulivyo.
Mhm. Penzi hukolezwa vipi?
Kabla nijibu, acha tu niseme jambo moja kuhusiana na venye Kazo amesema.
Mhm. Mm.
Mtazamaji, kwa ufupi, Kazo anajaribu kusema ya kwamba kubali matokeo. Kukonda kunona kwa mpenzi wako ni bidii yako. Uliza swali sasa.
We mtazamaji, ningependa pia wewe uchangie hii mada. Sitaki uachwe nyuma, lakini nilikuwa nauliza swali. Penzi hukolezwa vipi?
A very good question.
Mm.
Tunawezaje kuweka jazba ile iliyokuwepo?
Mm. Likatokota likawa la nawiri, laonekana kila mtu, ehe, lile ni penzi.
Kwanza kabisa, hebu hakiki mapenzi yenu mlipokuwa mnaanza na hali ilivyo kihalisia.
Eh. Mhm.
Mlipokuwa mnaanzia, mapenzi yalikuwa motomoto, jazba ilikuwa juu. Kwa nini? Kwa sababu kuna inaitwa spirit of adventure.
Mhm.
Wewe ulikuwa kama Vasco da Gama maishani mwa mpenzi wako. Unataka kujua alisoma mpaka wapi, ametoka wapi. Kila siku unataka kujua jambo, na ndio maana mngeongea mpaka saa 8 usiku. Wacha saa hii hata kuangaliana hamuangaliani mpaka saa 8 usiku, kama kuna pambazuka bado mnaongea, kwa sababu mnajaribu you are trying to discover, mnajaribu kuangalia what is so special about this girl ama huyu mwanaume.
Ah. Yeah. Uh-huh.
Mkiweza kuhakiki ama evaluation, kuhakiki mapenzi yalivyokuwa na pale ambapo yalianza kuenda mrama, mambo yalianza kuenda mrama, mtaweza kuweza kuanza kuleta mahajam.
Mm. Mm.
Kwa nini nasema hivi? Nasema ya kwamba hakuna jambo ambalo huwa halina mwanzo na hakuna tabia ambayo haina kiini. Iwapo tungeongea na wewe masaa mengi, jiulize kwa nini ilifikaje tukaanza kunyamaziana. Kuna swali ambalo limeulizwa hapo. Wale mabwana ambao hawazungumzi, itakuwaje kwao?
Mm.
Vile tu hatuwezi kuuliza hapa juu ni kwa runinga, alianza kunyamaza lini?
Mhm. Mhm.
Tuko pamoja? Alianza kunyamaza lini?
Labda ilizaliwa hivyo.
Na vile vile kuna watu ambao wako na hulka ya kunyamaza, lakini unaweza kunyamaza kwa mdomo, lakini matendo yanaongea kama yana shida mtu ambaye anaongea kwa sauti kubwa.
Ah. Mhm. Mhm. Mm. Kwa sauti. Mm.
So tujaribu kuhakiki mapenzi.
Mm.
Vile vile jaribu kuangalia ni jambo gani ambalo ulikuwa unafanya wakati huo mpenzi wako anafurahia.
Mm. Mhm.
Na utaweza kujua matokeo ya jambo hilo iwapo ulikuwa very serious wakati mlikuwa mnafanya nini, mnachumbiana.
Mhm. Mhm.
Iwapo jambo hilo litaweza kufanyika, jaribu kulifanya. Wacha nitoe mfano tu. Iwapo mpenzi wako ama bibi yako angesimama umwambie, that time nilikuwa naitwa Beatrice.
Mm.
Beatrice, sinapenda macho yako.
Mhm.
Kumbuka kwamba hayo macho bado niko nayo, miaka tu ndio imepita.
Eh. Ah. Mhm. Lakini labda yameanza kukaa hivi maana hayaoni vizuri.
Lakini macho ni yale ya. Japo sasa ndo kidokezo hicho kinatupelekesha kwa kidokezo kingine.
Ah. Mhm.
Lazima ukiwa kwa ndoa, fanya utafiti ujue kwa nini bwana yako ama bibi yako alikupenda.
Mhm.
Kwa sababu hakuna vile bwana yako alikuangalia ama bibi yako alikuangalia akakupenda wewe asilimia.
Mhm.
Labda aliangalia, nimesikia Kazo akiziita speaker.
Mm.
Labda aliangalia speaker, akapata speaker zimefanya nini?
Eh. Ziko saa 6.
Ziko saa 6 mchana.
Ehe.
Lakini baada ya miaka mingi na bidii ya huyu bwana pia zimefanya nini?
Mhm. Mhm. Mhm.
Saa 12.
Zinasema kanyanga kanyanga.
Kanyanga kanyanga.
We.
Mimi kama bibi niko na jukumu gani kuhakikisha ya kwamba hata kama sitaweza kufika saa 6, akao speaker zifike saa ngapi?
We. Ah. Mm. Mm.
Saa 5 ama saa 4
Saa 8.
Mtafanya wanawake waende plastic surgery hivi, waende watafute speaker.
usiku. Hapana. Si lazima. Unapotuona hapa hivi tumekaa kwa ndoa kwa miaka, lakini bado tunajaribu.
Aha.
Tumejaribu.
Mm.
Alafu kuna jambo lingine ambalo tumeliweka sana kipaumbele. Kwa mfano mmejaliwa na watoto.
Mm. Mhm.
Kuna wakati kama vile amesema kuna ndoa ya mwanamke na mama. Kuna wakati wa kuitwa bibi na kuna wakati wa kuitwa mama. Sasa tujue wakati wa watoto ni gani na wakati wa mume ni upi.
Mhm. Mm.
Usichukue mume, baba anataka kupakatwa na watu kwa watoto unakapakata.
Mm.
Sasa huyu si atakasirika. Pakata ikifika wakati wake mpakate.
Ataleta uadui. Tunajaribu kusema nini?
Mpaka atasema kwani sasa ya watoto walikuwa ni walete alafu waje wanilete shida kwa nyumba. Sasa ile na unajua mwanamume ni mtoto.
Mhm.
Yeye naye pia ataka kupakatwa. Wewe naye umeenda kuchukua watoto umekaeka katikati.
Mhm. Mhm.
Kapakatwe hako. Sasa wewe niambie mwenzio atalala vizuri? Hatalala. Lapungua laongezeka. Lapungua.
Laenda likididimia.
Alafu katika kupakata, unapopakata mtoto, unajua kaza wamesema vizuri.
Eh. Eh.
Mabwana wetu pia ukihesabu watoto unamhesabu kama yule wako mkubwa first born.
Eh. Mm. Mhm.
First born.
Eh.
Unajua unapopakata mtoto anaangalia the angle yenye unapakata mtoto nayo. Anajaribu kutoshanisha, ikifika ni wakati wake wa kupakatwa unaweka gia namba gani?
Eh. Eh.
Sasa kunakuwa na nini?
Na huyu mtoto na hawa watoto wadogo wakiacha kunyonya basi first born naye arudi aanze kunyonya tena.
Kunaanza kuwa na mgogoro. Sasa mtakuwa mnaishi kwa ndoa kama
Atanyonya maziwa yatoke.
Maziwa yakiisha na yeye aanze na yeye yake. Aanze maji.
We, pana shughuli hapa.
Sasa lazima tuwe na mbinu.
Mm.
Unajua kama tulipokuwa tunaanza tulikuwa sawa sawa kabisa, tunafanya tunaoga, tunabadilisha shiti baada ya siku moja, sijui twanya vitandani hatujulikani.
Mhm. Mm.
Sasa shiti yakaa wiki nzima. Tena unasema si chafu, naona itapiga wiki ya pili.
Eh.
Inakaa ngozi ya
Eh.
Sisi wenyewe tunavifanya, lakini zamani saa
mbuzi hapo.
Mhm.
10 chakula kiko tayari.
Ehe.
Mwenyewe umeoga.
Mm.
Wangoja tu saa 1 ifike uangushe nguo zote ubaki wewe rabana.
Alafu unauliza, alafu
Siku hizi hakuna tena. Walala mpaka na nini na belt kwa kiuno.
Eh.
belt.
Sasa ni lazima turudi. Kama ulikuwa unalala na nguo, sasa usilale na nguo.
Ehe. Eh.
Rudi vile ulivyokuwa unafanya.
Ehe.
Mwanamke jibidishe saa hii.
Mhm.
Mmeo akiingia hakikisha ulikuwa umeshapika kitambo, umeshaoga.
Ni bidii yako tulisema.
Mm.
Akiingia tumpige mabusu, pole kwa kazi, karibu mme wangu. Tayari vitu vitatu viko tayari.
Mm. Mhm.
Akikuuliza nini, mwambie maji ya kuoga, chakula na mimi mwenyewe.
Eh.
Niambie mpenzi utaanza na kipi?
Chakula gani?
Eh,
Yarudishe.
Utaanza chakula gani?
mpenzi utaanza na kipi?
Na chakula kipi?
Utaanza na kipi? Manake vyote vyamfaa yeye.
Si ati vile ambavyo wanawake wengi ukishaingia haya hujalipa school fees, unajua mtoto leo amefukuzwa shule wewe.
Na kuteleza na sabuni, manake ndio wapiga deki. Alafu useme mme wangu antoka, afadhali akale mturaa aje baadaye. Angalau utakuwa mpiga deki basi yabaki yao matusi sasa, matusi na
Akija
Alafu vile vile
kitandani kulala. Niambie hapo pana mapenzi. Haya, kisha ukilia utalia na nani isipokuwa ni wewe mwenyewe?
hamna, eh? Mhm.
Hata kama alikuwa na 2000 hata kupa.
Mhm.
Atabaki nazo.
vile bwana anapoingia tunampokea vizuri. Bwana usiwe na wasiwasi. Yapo tulikuwa tumekosana jana na sijai kupiga busu kwa mlango ama sijai kupatia hiyo pakato ukiingia kwa mlango.
Mm. Mm.
Kumbuka ya kwamba unaona sasa hapa tuko darasani tunafundisha wamama, tunamfundisha mtazamaji ama watu wanaenda kwa semina.
Mhm. Mhm.
Na hujui kama bibi yako alienda semina akasoma hayo mambo.
Mm.
Kwa hivyo anapokukubatia unapoingia kwa nyumba, usiwe na wasiwasi.
Mm.
Usianze kuona kama anataka kukuingia kwa mfuko. Hapana, ni ukurasa mpya wa maisha amefungua katika maisha yenu ya ndoa.
Unajua huwa wanaogopa maana wamezoea hambala.
Eh, jana ulikuja na 5,000, leo asubuhi nikiangalia na 2,000.
Ni kushika na mereka.
Tatu zimeenda.
Zimeenda hata kwa nini? Ama ni hizi pombe na pengine alipiga bia mbili tu.
Zimeliwa na nzige.
Zimeenda. Halafu sasa hata kama ameingia na sisi tujibidishe.
Ah.
Mume wajua ndiye huyu anaingia na wewe unjadera la maji mapovu tele au utamhagi vipi?
Haya, shikilia hapo mtazamaji, wacha tuchukue muda kidogo mapumziko ili tuweze kupata vidokezo, lakini usiende mbali, maana tunarejea na mada hii hapa hapa kwenye runinga uipendayo ya TV47.
Welcome to the exciting world of M-Truck Solutions, your trusted
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi cha Jamii na Itikadi. Jina langu ni Fiona Kenga. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0768095491 na pia unaweza tutumia harafa kutumia nambari 22047. Hapa leo tunaongelea kuhusu mada kuhusu mapenzi yanapoisha kwenye ndoa, na leo pia tuko na jumbe ambayo tumeweza kupata kutoka kwa Charles Muo akisema, hello, naitwa Geoffrey. Swali ni je, labda mtazamo wangu ni mbaya, lakini kweli mwanamke akienda kwa kitanda na mumewe akimhitaji na amwambie sijisikii, inakuwaje? Naomba ushauri. Labda hili ni swali ambalo nitaweza kulileta kwenu muweze kumpa ushauri ama aweze kujua ni nini haswa ambacho anaweza fanya.
Najaribu kuingia katika kiatu chake, lakini siwezi kuingia kabisa kwa sababu ya jinsia.
Mhm. Mm.
Nitaingia kwa jinsia ya kike. Bibi anaposema hajisikii, na sana sana bibi anatoa inaitwa nini excuse kwamba mgogo unauma.
Mm.
Ningetaka kuambia mama ya kwamba haya mambo ni ya msimu.
Mhm.
Huwezi kuumwa na mgogo kuanzia Januari mpaka Disemba. Zungumzeni wakati mgogo umepona, ndio mnaweza kutengeneza mambo kati yako na bwana yako, na mjue haya mambo ni ya msimu.
Mhm.
Karibu sana tutastaafu, huo utabaki na kubukubu. Kwa hivyo jaribu tu wakati ambapo unasikia uko sawa, hata wewe jichoche kama mwanamke. Si lazima bwana yule kila wakati anakuuliza umebeba nini. Hata uliza bwana yako amebeba nini. Kulingana na tajriba ambayo nimekuwa nayo kama mshauri nasaha, mabwana huniambia kwamba jukumu hilo wanapoulizwa waanze kutembea hiyo safari na bibi yao.
Mhm.
Mambo inakuwa kwa lugha ya mtaa wanasema mambo inakuwa topsy ikitoka kwa bibi.
Mhm.
Kwa hivyo bibi yangu, bibi mwenzangu, naomba ya kwamba haya mambo ni ya msimu, tengeneza, jitokeze, ndio mambo ikiwe party after party kati yako na bwana yako.
Mhm. Mhm. Aha. Aha. Haya, sasa nataka kuuliza kazo la mwisho itakuwa ni je, mahari inaweza kurudishwa baada ya penzi kugeuka kuwa shubiri? Na hapa naongelea kuhusu pale ambapo msichana ameenda ametolewa mahari, lakini kabla hawajaingia katika ndoa ama kama wameingia kabisa katika hiyo ndoa, unapata mambo yamekuwa yamechacha, yani yameharibika kabisa to a point hayawezi rudiwa. Sasa inakuwaje, mahari hiyo inarudishwa ama vipi?
Kama amezaa watoto, mahari hairudishwi, maanake ashajikomboa.
Kam mm-hmm.
Lakini kama hajazaa basi atarudisha mahari. Lakini kwa nini mahari irudishwe
Lakini kuna visa ambavyo mahari inarudishwa.
kama wanauana? Najua kama ni kuuana, sasa ikifikia hapo
Nakumbuka kuna kisa kimoja jamaa alienda kabisa akamwambia Mavia, sasa wewe umejua kabisa mambo yameharibika na ule mwanenu hataki na hatuwezi rudiana, nataka pesa zangu. Wakapelekana hadi kotini. So si ati naongelea kuhusu kisa ambacho hakijaifanyika, kimefanyika. Sasa ni vizuri ama inakuwaje mahari inarudishwa?
ndo nimekwambia, ikiwa watu walipendana kwa wema, basi hata wakiachana waachane kwa wema, kwa sababu nyinyi wawili mliunganisha jamii mbili, jambo la kwanza.
Mm. Mm.
Sasa ni lazima muziheshimu hizi jamii. Ikiwa mlipendana kwa wema, basi hata kuachana muachane kwa wema, lakini si mambo ya kufikishana mpaka kotini wala ni hapana.
Mm-hmm.
Malizaneni hapo na shemegi ama mkwe wangu, mambo yameisha. Halafu jambo lingine nikirudi na kumalizia ni kwamba tuwe na mbinu.
Mm. Mm-hmm.
Tuwe na mbinu katika vitanda, tusipakatane tu. Hata saa nyingine sote tutambae, saa nyingine sote tutunde matunda, saa nyingine.
Mm.
Halafu mara nyingi sana wanawake huwa tunasema hatujisikii.
Mm.
Mara nyingi sana pengine yule mume wangu alikuwa ameniahidi ataniletea zawadi, halafu akose kuleta zawadi.
Atakununulia ndege. Mhm.
Sasa hiyo ya kuwa hajaniletea zawadi, basi naichukua mpaka kitandani, ni makosa,
Mm. Mhm. Mm.
Makosa.
manake kuna kesho.
Na hiyo ni idara tofauti.
Mhm.
Halafu unajua hii kazi ya kitandani huwa mara nyingi sana ni dawa. Nyinyi hamjui tu, mnafikiri ati hii nasumbuliwa sijui, huwa ni dawa tena nzuri sana.
Mhm.
Idara.
Kwanza nyinyi mnaosema mnaumwa na migongo, basi hiyo ndio dawa. Mgongo utanyooka vizuri sana. Bora uifanye vizuri, wacha kubana maungo na kumtukana mwenzako. Na umlishe chakula, akila mumeo chakula kizuri na wewe ule chakula kizuri.
Eh, ehe. Ehe.
Halafu usiweke nia mbaya.
Mm.
Ikiwa wataka kufanya hili jambo, basi ni lazima hata akili yako pia iseme leo nataka kufanya nini?
Hilo jambo.
Kufanya. Ndio maana mimi huwa napenda sana wanawake waanze hao.
Mm.
Msiseme ati hao wakware, hapana.
Mhm.
Anzeni nyinyi wenyewe wajue kabisa hawa wana hamu.
Haya na mhm.
Halafu vidubwasha vyote vya mkeo vitumie, speaker, Twitter pamoja na amplifier.
Haya.
Na niongezee niseme ya kwamba hapo kwa chakula, niongezee niseme hivi Fiona, hapo kwa chakula, bibi, huwezi pika chakula cha dakika 3 na matarajio yako ni bwana yako atembee safari ya kilomita 16
Ehe. Eh. Mhm.
Ale vyakula vizuri na vitamu, umalizie na juisi ya kungumanga sadka
masaa 3. Dakika 3 chakula, chakula cha dakika 3, matokeo ni dakika 3. Tuelewane.
Eh.
na chakula cha lisali moja, matokeo ya lisali moja.
Haya, mpenzi mtazamaji, ehe.
Na ukiwa mwacheza hakuna kukaa kama bubu, mwambie mwenzio, wewe mzuri, wewe mtamu, mme wangu unakaa kama rais na mimi nakaa kama maneno.
Mm. Mm.
Ehe,
Kama naibu rais.
Na ukumbuke ni bidii yako, ni bidii yako na ukubali
ehe.
Haya, naambiwa kwamba muda umenipa kisogo.
matokeo.
Ni wakati ambapo tumefika tamati ya kipindi cha Jamii na Itikadi. Shukran sana kwa jumbe zenu zote ambazo zimeweza kuingia hii leo, tumeweza kuzisoma na pia zile simu zenu ambazo tumeweza kuzipokea, tutazipokea juma ijayo. Lakini usikate tamaa wala usiwe na hofu, maana kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Ijumaa tukiwa na wageni kwenye studio, naye Bi Kadzo ambaye atakuwa anatupa tupa uhondo, maana huwa hatusazi yeye. Haya, hapo baadaye tutaweza kuungana na Paul Kirobi katika habari za upeo wa TV47. Hivyo basi usiende mbali mtazamaji, kuwa nasi ange kwa ange hadi tamati.